Anaenda kuzindua barabara hiyo.
Jamani, makofi na vigelegele.
Makofi na vigelegele.
Mawasiliano yamepatikana kati ya vijiji vya Pakinyigoti na Nyenchoka leo tarehe 26 Januari 2025 baada ya ufunguzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 12.9 iliyogharimu shilingi bilioni 2.3. Barabara hiyo ni sehemu ya miradi ya uhifadhi inayotekelezwa na TANAPA kupitia ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW. Akifungua barabara hiyo, mkuu wa wilaya ya Serengeti Kemirembe Lotwa anaeleza.
Sasa ndugu zangu, tumekuja na hawa ndugu zetu wa Ujerumani wamekuja leo, ndio ambao wafadhili wa barabara hii ambayo imetengenezwa. Barabara si mnaiona ilivyokuwa nzuri,
Safi kabisa.
Wametutengenezea vituo vya afya, wameturekebishia madarasa, wametuchimbia visima. Kwa hiyo tuna kila sababu za kuwashukuru na kuendelea kuwapigia makofi mengi sana na kuambia asante. Sasa tunakwenda kuizindua hii barabara ambayo imegharimu bilioni 2 na milioni 300. Mmesikia vizuri? Bilioni ngapi? Na milioni ukizipanga hapo mpaka da. Umesha kuziona?
Hata hivyo, ufunguzi huo umepatana na uzinduzi wa zahanati iliyogharimu zaidi ya milioni 450.
Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili ya kazi moja, kuja kufanya uzinduzi wa hii zahanati yetu. Kwa hiyo nashukuru pia kwa niaba ya wananchi wa Bukore, mwenyekiti wa kijiji hichi ametoa shukrani zenu za dhati, na ni imani yangu hawa viongozi wetu wa hapa, wageni wetu, wamepata hizo salamu zenu. Ni kweli kwamba kijiji hichi kilikuwa hakina zahanati, si ndio? Na hii inaenda kuhudumia watu zaidi ya 2000, si ndio? Jambo dogo au kubwa hilo? Kubwa sana. Sasa tumetengenezewa miundombinu hii, kazi yetu kubwa ni kuilinda, sawa eh? Sio kesho na kesho utakuta mara nani zimetoka taa mara sijui nini, haitakuwa jambo zuri. Lakini jambo lingine ambalo tunaendelea kukumbushana, mmeongea kuhusu hifadhi. Haya yanayoendelea huko kwingine mimi sitaki kuyasema, lakini Bukore sijasikia. Sawa eh? Au na nyinyi mnawinda winda vimoli? Mnafanya? Kweli? Mngekuwa mnafanya ningeweza tungewakamata. Haya, hilo zoezi lifanyike, na miti sio tu kuipanda, kwa sababu kuipanda ni jambo moja, si ndio eh? Kukua na kuendelea kukua kukaa vizuri ni jambo la pili. Kwa hiyo naomba sana tukiipanda tuilinde ili iweze kukua.
Huu mradi ulianza mwaka 2023, nafikiri wote mnakumbuka. Ilikuwa ukamilike ndani ya mwaka mmoja, lakini kwa bahati mbaya ulichelewa kidogo na ukachukua miezi 15. Nafikiri wote ni mashahidi na tunamshukuru Mungu kwamba mradi huu sasa umekamilika. Mkandarasi ambaye alikuwa amefanya hii kazi nafikiri mnakumbuka alikuwa DF Mistry, na mwenyewe tunamshukuru kwamba alifanya kazi vizuri na aliweza kumaliza kwa wakati. Gharama ya mradi huu, serikali ya Ujerumani imesaidia milioni 450 mpaka mradi ukawa kwenye hali hii. Na wananchi wanufaika wa huu mradi ni 2,031. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Ujerumani. Kilichobaki kwa mradi huu, Ujerumani pia wanasaidia vifaa vyote ambavyo vitakuwepo ndani, kwa maana ya furniture, lakini pia na equipment za dispensary.
Uongozi wa vijiji vya Pakinyigoti na Bukore pamoja na wananchi wametoa shukrani zao kwa miradi hiyo.
Tunashukuru sana kwa mradi huu mkubwa ambao umegharimu pesa nyingi. Ni kazi ambayo sio ya kubeza. Mradi huu umetusababishia sasa kupata mawasiliano ya uharaka zaidi kulingana na jiografia yetu ya wilaya jinsi ilivyo. Sasa hivi na imani magari yataanza kupita hapa, tutapata fursa nyingi kutokana na mradi huu.
Na barabara ile sehemu ya kilomita 5 ndio kuna senta kuu ambayo watu wa Bukore wamekusanyika sana na wamenufaika sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa ujenzi wa barabara. Niseme kabla ya ujenzi wa barabara tulipata adha kubwa sana. Kuna wenzetu tumewapoteza kwa sababu ya kale kadaraja ambapo mmekaona.
Sasa hivi tunajisikia tumeungana na sehemu zingine, wakati wowote tunaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Kwenye hili la zahanati limetusaidia sana, kwa maana eneo hili lina uwezo wa kuhudumia vijiji takriban vitatu vinne. Kwa hiyo watu wanaonufaika na zahanati ni wengi sana, kama alivyosema injinia. Na kutokana na miradi hii sisi tunajisikia ni sehemu ya Watanzania walionufaika na mradi kutoka Ujerumani.
Adha ya zamani ambayo ilikuwa ikitukumba kwenye kivuko sasa imepungua. Mawasiliano ya vijiji viwili vimepatikana. Vile vile tumenufaika na zahanati tuliyojenga kwenye kijiji chetu. Wakati wa nyuma tulikuwa tukienda kijiji cha jirani ambacho kilikuwa ni kilomita 15, na sasa hivi tumepunguziwa kutoka kilomita 15 hadi kilomita 8 kwa ajili ya msaada wa tiba.
Tulikuwa tunasumbuka kwenda Pakinyigoti, ni kaumbali sana. Tunatarajia ni maendeleo ya kuja kwenye zahanati, kliniki.
Hii ni Serengeti Media Centre,